Salama nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Sana wanafamilia MC mahali ulipo, sogea kidogo hapa. Natakiwa muziki kwa chini kabisa, ukipiga vizuri hao wakiwa wanakuja.
Mbinguni, faraja inayojitosheleza. Sisi tutatoa faraja ya maneno na ya neno lako, lakini wewe Mungu wa mbinguni ndio uwe pamoja nao, na wana ndugu kwa ujumla, naomba uwe pamoja nao, wapatie matumaini familia hii, wawe na mfano kama baba yao. Baba amemaliza, amepiga vita vya imani, amemaliza akiwa na matumaini. Lakini sisi watoto tulioachwa na wanandugu tulioachwa, tukumbushe pia kukuamini, ili parapanda itakapolia, tunapofufuliwa na yeye anafufuliwa, tukutane katika uzima wa milele.
Mchana wa leo na jioni hii napenda nikwambie, pamoja na kazi uliochagua, pamoja na professional yako ulio nayo, uzima wa milele hauko kwenye nafasi hiyo. Uzima wa milele hauko kwenye professional ulionayo. Uzima wa milele upo kumjua nani? Mungu. Unanisikiliza kwa makini sana. Mungu akubariki. Yaani uzima wa milele haumo kwenye ubunge. Uzima wa milele upo kumjua nani?
Mungu.
Haleluya. Jamani, msikatae kugombea ubunge. Maana hiyo ni kazi. Haleluya.
Amina.
Msiogope kuwa madiwani. Na jana Mheshimiwa Rais nilisikia anatangaza kwamba wanaotaka kugombea wako serikalini wajitokeze haraka. Haleluya. Kwa hiyo mkatie nia mapema ili msimharibie serikali. Ndivyo alivyosema jana, nilimsikia. Ili msimharibie nini? Mkaja mkajitokeza mwishoni, alafu serikali ikakutwa ina watu ambao hawana uzoefu. Kwa hiyo mtoke mapema, mtupishe mapema Mwilabuzu. Kama unaenda toka mapema kwa nafasi ya kuwa wilaya, ili mtu mwingine aingie hapo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji wote, viongozi, wachungaji, itifaki imezingatiwa. Mbele yenu ni historia ya marehemu Kulwa Kabizi Tungu. Kuzaliwa ni mwaka 1949 kijiji cha Giriku, Bariadi, mkoa wa Simiyu. Elimu, shule ya msingi Itubilo mwaka 1961 mpaka 1964 Itilima, mkoa wa Simiyu. Bupandagila Middle School mwaka 1965 mpaka 1967 Bariadi, mkoa wa Simiyu. Ndoa. Alifunga ndoa na Bi Laurensia Sambai Ntarimbo mwaka 1979. Watoto na wajukuu. Ameacha mjane mmoja, watoto 7 ambao wa kiume ni wawili na wa kike watano, pia wajukuu 15. Kazi. Alifanya Nyanza Corporation ya kanda ya Ziwa, kisha Shireko ya mkoa wa Shinyanga akiwa meneja, na baada ya kustaafu mwaka 1989 aliendelea na shughuli za kibinafsi. Imani. Alipokea imani ya Kikristo na kubatizwa tarehe 27 mwezi wa 6 2010 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwasele, na kushika nyadhifa mbalimbali katika kumtumikia Mungu ndani ya kanisa kama vile mhazini wa kanisa, mkuu wa idara ya majengo, Mkuu wa chama cha wanaume kanisa AMO Shemasi. Mpaka umauti unamkuta alikuwa katibu wa idara ya majengo. Kuugua na umauti. Alianza kuugua mwaka jana 2024 akisumbuliwa na tumbo. Alipelekwa hospitali mbalimbali ikiwa pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, hospitali ya Kamanga ya Mwanza, hospitali ya Hindu Mandari na pia hospitali ya taifa ya Muhimbili, zote za Dar es Salaam. Alipopata nafuu alirudishwa nyumbani, lakini ilipofika tarehe 7 mwezi wa 3 2025 hali yake ilibadilika na kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya uangalizi madhubuti na matibabu zaidi. Na ilipofika tarehe 9 mwezi wa 3 2025 saa 6:30 mchana umauti ulimfika. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wote waliojitoa kumhudumia mzee wetu katika kipindi cha ugonjwa. Pia tunawashukuru viongozi wa kanisa na washiriki wote kwa maombi. Bwana Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana ndugu, jamaa na marafiki wote kwa majitoleo yenu ya hali na mali. Bwana Mungu awabariki sana.
Uwepo wa viongozi wa makanisa mbalimbali, lakini pia uongozi wa serikali ulioko mahali hapa. Niwatambue wananzengo, madiwani, marafiki wote mliofika mahali hapa, wafanya biashara kutoka mikoa mbalimbali, najua mko hapa. Ndugu zangu mlioko mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza kabisa nimejisikia jana, nilikuwa najisikia upweke sana wakati baba yangu alipotuacha, lakini pia nimepata faraja kubwa sana nilipoona marafiki, ndugu mmekuja hapa kwa ajili ya kutufariji.
Ndugu mwenyekiti wangu Salinje, ndugu wafiwa, ndugu mjane wa marehemu, ndugu watoto, ndugu wanafamilia, ndugu wananzengo, kwa niaba ya mimi na familia yangu na wananchi wa jimbo la Kwimba, tunatoa pole sana kwa familia. Hakuna makosa kwenye kazi ya Mungu. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Tumwombee marehemu, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.
Kwanza naomba niungane na waliotangulia kusema kutoa pole sana kwa mama mjane pamoja na ndugu jamaa na marafiki, utumishi wa Mungu, lakini na watu wote waombolezaji ambao tumeungana hapa. Kubwa naloweza kusema kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Sabana Salinja Rushu ni mtu wa watu. Sisi tumeamua wana Mwanza na wana Kwimba kuja kujumuika naye kwa sababu ni kiongozi ambaye amekuwa na upendo na kila mmoja. Tulitarajia kuja pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu akanituma nije niwakilishe viongozi wa serikali. Lakini nilichojifunza kwenye msiba huu, pamoja na wakulima na watoto, lakini na maneno ambayo yametolewa na watumishi wa Mungu, inaonyesha namna gani marehemu alivyokuwa pia mtu wa watu. Na ndio maana tunaweza tukaona umati mkubwa huu umejumuika, na bahati nzuri sana amelala katika Bwana. Misiba ambayo unajua kwamba mtu amelala katika Bwana ni misiba ambayo inakuwa kama ambavyo huwa tunasherehekea harusi. Na kwenye maisha ya binadamu tunaambiwa kwamba ziko harusi za aina tatu.
Na harusi hii ambayo leo imetukutanisha hapa huwa ndio harusi ya mwisho. Kwa kawaida ya misiba ambayo sio ya watu wanaoamini katika Bwana, hapa tungekuwa sasa hatuonani, ingekuwa ni vilio na makelele. Lakini tunajua kwamba kwa sababu amelala katika Bwana, tunaamini siku moja Bwana atamuinua katika wafu na kujumuika naye mahali patakatifu.
Watoto, ndugu jamaa na marafiki, watumishi wa Mungu, wenyeviti wa chama, viongozi wa serikali, Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwanza kabisa na mimi niungane na wasemaji wa kwanza kutoa pole nyingi kwa familia, lakini zikiambatana na salamu za pole kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, kaka yetu Simati. Yeye yuko katika kikao cha halmashauri kuu, kwa hiyo ametuagiza kuja kutoa salamu za pole, tukiungana na wajumbe wote, viongozi mbalimbali, wenye viti wa chama katika mkoa wetu wa Mwanza. Na tunafahamu taratibu zetu. Kaka yetu Sabana ni mwenyekiti wa chama katika wilaya ya Kwimba, anajua taratibu zetu za kuweza kuwasilisha mkono wetu wa pole. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi tutaziwasilisha kwa wakati mwafaka. Lakini niseme tu jambo moja, sisi wenyewe ni wahanga katika misiba, tunafahamu. Nipende kushukuru malezi ya baba na mama kwa watoto. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, misiba tunaifahamu. Kwa msiba kama huu tungekuta kelele, lakini tumekuta amani, familia ikiwa na amani, na hii ni sababu ya kumjua Mungu na kuendelea kumtumikia Mungu. Tuendelee kuasa watoto ambao umeachwa kwa ajili ya kumlea mama, muendelee kushirikiana, kuweka ushirikiano mkubwa kama vile baba yetu alivyotuasa na alivyotuweka katika maisha yetu, na Mungu aendelee kuwatunza katika kipindi hiki.
Shatambulisha viongozi wetu, lakini pia na wafiwa tunawapa pole. Tunaye mwenyekiti wa Kahama, mwenyekiti wa mjini, mwenyekiti wa kata hii, lakini pia na viongozi wetu wengi wako kule. Kwa maana hiyo tunawasilisha salamu za rambirambi, tunaomba mzipokee.
Msiba ni jambo ambalo halizoeleki kama kawaida, lakini tunaumia kwa vile tumepangwa hivyo, hatuna namna ya kupingana nalo. Sasa sisi sungusungu tuna bahasha yetu hapa ya kumshika mkono mjane. Tunaomba tumkabidhi mama mjane.
Asante.
Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Tunawashukuruni sana. Asante sana. Mjane mama yuko hapa, naomba tumpe mkono. Wakati huo niombe sasa wakili, hawa walikuwa ni wawakilishi wa ulinzi shirikishi kanda ya Ziwa.
Mkurugenzi TASAF makao makuu Dodoma, ambapo ndani ya ofisi hiyo kuna mkulima wa familia hii Oscar Madu. Napenda tu kutoa pole kwa familia na mkono wa rambirambi tunaukabidhi kwenye familia. Asante sana.
Hapa kwa niaba ya shule, ndugu yetu Sabana Rushu ni sehemu ya shule, ni mfadhili wetu, kwa ni ndugu yetu wa karibu, tumekuja kumpa pole. Pia nawasilisha salamu za rambirambi kutoka kwa paroko wa parokia Mwamashimba, Father Brian ametuma kufikisha salamu za rambirambi kwa Mr. Sabana Rushu, maana ni sehemu ya kanisa lile katika ufadhili na mambo mengine. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na kuwafariji familia.
Yetu wa karibu sana Bwana Sabana. Hivyo kama kanisa la Wakatoliki Hungumalwa tukaona kwamba haipo haja ya kutengana ndugu yetu, maana ni jamaa yetu wa karibu sana. Hivyo tukaamua kuja kuwapa pole, na tunasema pole sana kwa familia mlioguswa na msiba huu, lakini pia na waombolezaji wote kwa ujumla. Hivyo itoshe tukusema kwamba wana Hungumalwa RC wako pamoja na nyinyi wakiongozwa na paroko wao Mwana Monica, na tuko naye hapa. Basi baada ya kusema hayo, niwape pole tena kwa mara ya mwisho.
Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutuwezesha kuungana na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kuipa faraja familia hii. Na kwa imani yangu mimi ni Muislamu, kwenye imani yetu kwamba tunasema kwamba kila mwanadamu atarejea kwa Mola wake, kwa maana ya kwamba kullu nafsi dhaikatul maut. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata, Ninaomba niwasilishe rambirambi hizi, lakini kuipa pole familia hii.
Halmashauri ya wilaya ya Kwimba tunatoa pole nyingi kwa familia kwa msiba huu mkubwa, lakini pia tunatoa pole kwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kwimba, baba yetu Rushu. Sambamba na hilo, kwa niaba ya familia ya Joyce Mdemela Limbe, kwa sababu mimi hapa ni mtoto, mama mjane ni mamangu mdogo, ninatoa pole nyingi sana kwa niaba ya familia. Tunaombea faraja familia hii ili Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji.
Ni mama mjane na familia kwa ujumla, poleni sana. Nimesimama hapa kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Mheshimiwa Patrobas Katambi na naibu waziri kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Hakupata nafasi ya kufika kwa sababu ya majukumu alionayo. Kwa hiyo ametuma rambirambi yake ili niweze kuikabidhi. Lakini pia tu niseme kwamba ninawashukuru sana wote, hasa wenye viti wangu wa chama, tupokuwa tukiwasiliana kwenye grupu letu, na kweli nimeweza kufika kuwa pamoja na mwenyekiti mwenzetu, lakini pia na wengine wote ambao wameweza kuguswa na msiba huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante, asante studio. Tuombe wajukuu wa marehemu wasogee ndani kwa ajili ya programu za kuleta mwili hapa. Tafadhali wajukuu, mahali mlipo sogeni ndani, sogeni ndani kwa zoezi la kuleta mwili hapa. Asante studio.
Yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.